Na mtazamaji popote pale ulipo, ninayo ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club hali kadhalika upande wa Young Africans kwa wakati mmoja, na zote hizi zinamuhusu pande zote mbili hizi zinamuhusu Jonas Mkude ambaye Simba Sports Club walimwacha mara baada ya kuwa ametumikia kwa takriban miaka 13 bila kumuaga, na akaenda upande wa Young Africans wakawa wamemsajili. Lakini ripoti mpya zinasema kwamba Simba Sports Club wamepanga kumuaga Jonas Mkude siku ya kilele cha Simba Day ambayo inakwenda kufanyika Agasti 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tayari CEO wa Simba kwa maana mtendaji mkuu Imani Kajura amethibitisha wazi kwamba tayari wameshampa Jonas Mkude mwaliko wa kufika siku ya kilele cha Simba Day ili waweze kumuaga kwa heshima kama ambavyo wao wenyewe wamekwisha kutambua mchango ambao ameuacha ndani ya Simba, ameufanya ndani ya Simba kipindi chote alichoitumikia club. Kwa hiyo Jonas Mkude imebaki ni kwake mwenyewe. Sasa issue kubwa ambayo imeibuka ni kwamba Young Africans watamruhusu Jonas Mkude aweze kuhudhuria kwenye tamasha la Simba Day. Hilo ni swali ambalo mpaka hivi sasa halijapata majibu, lakini Jonas Mkude mwenyewe atakubali kwenda siku ya kilele cha Simba Day kwa ajili ya kuagwa na Simba Sports? Hilo na yenyewe ni swali ambalo bado halijapata majibu, na kitu ambacho kinakuwa kinaleta utata ni kwamba kwa nini Simba hakutafuta nafasi ya kumwaga Jonas Mkude kabla ya kutemana naye pale pale, na mpaka ameacha usajili wa klabu nyingine umefanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado hapa panakuwa na utata. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo navisubiri kwa hamu ni kuona je, Jonas Mkude atatokea siku ya Simba Day pale Dar es Salaam.